Someone's knocking at the door.
I'm very happy today because I see the glory of God is upon everybody. The glory of God is upon everybody. When you go home today, declare that you are somebody in this world, surrounded by the glory of God. So you declare yourself, God loves me. Yes, God loves me.
Kwamba Mungu ananipenda.
Let me bring a lesson to you.
Naleta somo hili kwenu.
Respond to the invitation from God.
Kubali wito kutoka kwa Mungu.
This is my subject.
Na hili ndo somo langu la leo.
Respond to the invitation from God.
Kubali wito kutoka kwa Mungu.
We are going to read Revelation 3:20.
Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo sura 3 mstari wa 20.
Okay, just read.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Repeat again.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come in to him and I will sup with him and he with me. There are four things here.
Hapa kuna vitu vinne.
Number one, Jesus is at the door.
Kitu cha kwanza, Yesu yupo mlangoni.
He came from heaven
Amekuja kutoka mbinguni Amekuja mlangoni kwako.
to your door. He came to seek you, your readiness.
Amekuja kuangalia utayari wako.
You don't go to the heaven
Hautaenda mbinguni
to seek him.
kwenda kumwangalia yeye, ila yeye amekuja kutoka mbinguni
He came from heaven to seek you where you are.
Amekuja kuangalia wewe ulipo.
So he is there at the door.
Kwa hiyo yeye yuko pale mlangoni kwako.
Understand this.
Elewa hili.
Number two, Jesus is knocking a door.
Namba 2, Yesu anagonga mlangoni kwako.
He is not only at the door,
Hayupo tu mlangoni kwako,
but knocking your door.
ila anagonga mlango wako.
This is not his door,
Huu sio mlango wake,
but your door.
ila ni mlango wako.
He is outside your house.
Yeye yupo nje, yupo nje ya nyumba yako.
So he is there
Kwa hiyo yuko hapo
knocking your door.
akigonga mlango wako.
Number three,
Namba 3,
he finds somebody who hears his voice.
anamtafuta mtu ambaye anasikia sauti yake.
When he knock a door, almost,
Akishagonga mlango, karibia,
he call your name.
anaita jina lako.
Philipo, Philipo, Philipo.
Filipo, Filipo, Filipo.
So he is calling.
Kwa hiyo anakuita.
He is calling you at the door.
Anakuita wewe akiwa mlangoni.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Jesus is so eager
Kwamba Yesu anatamania
to find a person who is also eager.
kumtafuta mtu ambaye ana tamanio.
Eager for what?
Tamanio la nini?
Eager for deliverance.
Tamanio la kukombolewa.
Eager for salvation.
Tamanio la kukombolewa.
He finds people who need salvation.
Anatafuta mtu ambaye anataka kuokolewa.
He finds people who need deliverance.
Anataka mtu ambaye anataka kufunguliwa.
People who need healing, promotion,
Watu wanaotaka kuponywa, watu wanaotaka kuinuliwa, watu wanaotaka ulinzi, watu wanaotaka baraka,
security, blessing, to inherit everlasting life.
wale wanaotaka kurithi maisha ya milele.
He is there.
Yeye yuko hapo.
He finds the people who are ready
Anatafuta watu walio tayari kusikia sauti yake.
to hear his voice. This is very, very important.
Hii ni ya muhimu sana.
The ear that hears comes from God.
Sikio la kusikia hutoka kwa Mungu.
This is what the Bible says.
Hili ni neno kutoka kwenye Biblia.
Number 4,
Namba 4,
he wait a door to be open.
anasubiri mlango kufunguliwa.
So now open your door.
Kwa hiyo sasa fungua mlango wako.
I repeat again, open your door.
Narudia tena, fungua mlango wako.
He is outside your house,
Yeye yupo nje ya nyumba yako, akiwa mlangoni kwako,
at the door, very near to you.
akiwa karibu sana na wewe.
He is not far.
Hayuko mbali na wewe, yuko karibu sana na wewe, karibu sana na wewe.
He is very near, very near. But also is knocking your door.
Lakini pia anagonga mlango wako,
He's calling you.
anaita, anakuita.
What he needs from you,
Kitu anataka kutoka kwako,
just a respondence.
anataka kujua wito wako,
Yes, just a respondence.
wito wako, kuitikia.
Kuitikia. Yes, he's there waiting your respondence.
Yuko hapo akisubiria kuitikia kwako,
The respondence of opening your door.
Wito wa kufungua mlango wako.
Corinthians 1 chapter 2 verse 9.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Corinthians 1 chapter 2 verse 9.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Let me give you the inlight. Let me give you the light. But as it is written, eye hath not seen, not ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love him.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wale wampendao.
So there are things God has prepared for you.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ameandaa kwa ajili yako katika ulimwengu huu.
In this world, God is not loving everybody.
Mungu hapendi kila mtu,
He has chosen some people to love.
ila kuna wale watu aliowateua kuwapenda,
Those who respond
wale ambao wanaoitikia ambapo akiita,
when he calls. Those who respond
wale ambao wanaitikia pale akiitwa kwa kufungua milango yao,
to open the door when he is knocking the door.
yeye akiwa mlangoni akigonga hodi.
So these people, God has prepared something for them.
Kwa hiyo watu hawa Mungu ameandaa kitu kwa ajili yao,
Something which
kitu ambacho
has not heard by his ears.
hakijawahi kusikika kwa masikio
His eyes have not experienced.
wala macho hayakuyaona.
Yes.
Ndiyo.
And all these things
Na vitu vyote hivi
you have not experienced in your heart.
haujawahi kuvishuhudia katika moyo wako,
They have not entered.
havijaingia katika moyo wako.
So I need to talk about a kind of a door.
Nataka kuongelea juu ya mlango.
What kind of this door?
Ni mlango wa aina gani?
The Bible says, neither have entered into the heart of man.
Biblia inasema
Neither have entered into the heart of man.
na wale ambao hawajaingia kwenye moyo wa mwanadamu.
Yes.
Ndiyo.
The door means your heart.
Mlango. Mlango huu unamaanisha moyo wako.
Yes, your heart.
Moyo wako.
There are things
Kuna vitu
have not entered in your heart.
havijaingia kwenye moyo wako.
You know what?
Unajua nini?
A heart is an engine of a man.
Moyo ni mashine katika mwili wa mwanadamu.
The Spirit of God lives in the heart.
Roho ya Mungu inakaa katika moyo.
The soul also liveth in the heart.
Nafsi pia inaishi kwenye moyo.
Blood comes from the heart.
Na damu hutoka kwenye moyo.
Blood is a life.
Na damu ni maisha.
Blood is a life.
Ni uhai.
Na damu ni uhai.
So we find life in the heart.
Kwa hiyo tunapata maisha na tunaona maisha kwenye moyo.
So Jesus is very clever.
Yesu ni mtu mwenye akili sana.
Yes, very, very clever.
Ni mtu mwenye akili sana.
He knows when he enter in your heart,
Anajua akiingia kwenye moyo wako,
he gives you everlasting life.
anakupa maisha ya milele.
Let me proceed.
Acha niendelee.
When we talk about a door,
Tunapoongelea juu ya mlango,
we talk about your heart.
tunamaanisha na tunaongelea moyo wako.
My heart.
Moyo wangu.
When you receive Jesus, the Spirit of Jesus
Ukimpokea Yesu, roho ya Yesu inakaa hapo.
enters there. So he says,
Hivyo anasema, ninagonga mlango,
I'm knocking a door. Respond.
na wewe unatakiwa uitikie kwa kufungua mlango wako.
Open your door. He means open your heart.
Anamaanisha fungua moyo wako.
When you hear my voice, open your heart.
Unaposikia sauti yangu, fungua moyo wako.
Receive the Spirit.
Pokea hiyo roho.
Receive the Spirit.
Pokea hiyo roho.
Receive the grace
Pokea hiyo neema
and restore it in your heart.
na uiweke kwenye moyo wako.
But also he says,
Lakini pia anasema,
when I come in,
nikiingia,
two things happen.
vitu viwili vinatokea.
Just write it. When Jesus comes in,
Andika, Yesu akiingia,
two things happen.
vitu viwili vinatokea.
Number one,
Kitu cha kwanza,
he wants to eat.
anataka kula.
Yes.
Ndiyo.
He wants to eat.
Anataka kula.
He wants to eat.
Anataka kula.
Oh, Jesus want to eat.
Oh, Yesu anataka kula.
So if you don't cook food,
Kwa hiyo kama wewe haupiki vyakula,
oh, he leaves you.
ataondoka.
If you don't prepare something to eat,
Usipoandaa kitu cha kula, anaondoka na kuacha.
he departs. He want to eat.
Anataka kula.
Tell your neighbor, Jesus want to eat.
Mwambie jirani yako, Yesu anataka kula.
Prepare a food for him.
Andaa chakula kwa ajili yake.
This is number one.
Hiki ni kitu cha kwanza.
Very, very important.
Ni kitu cha muhimu sana.
I will show you.
Nitakuonyesha.
Number two.
Namba mbili.
He want to feed you.
Anataka kukulisha.
So you feed him, he feed you.
Kwa hiyo unamlisha na yeye anakulisha.
Yes.
Ndiyo.
Very, very important.
Ni vitu vya muhimu sana.
He want to feed you.
Anataka kukulisha.
I will show you.
Nitakuonyesha.
This is a type of food Jesus want to eat.
Hivi ni aina ya vyakula ambavyo Yesu anataka kula.
The word of God.
Ni neno la Mungu.
Only one food.
Ni chakula cha aina moja tu.
Only one meal.
Ni chakula kimoja tu.
Only one meal.
Ni chakula cha aina moja tu ambao ni neno la Mungu.
The word of God. The more you swallow the word of God,
Unavosoma neno la Mungu zaidi,
the more you swallow, the more you take in.
unavyomeza lile neno,
Yes. The more you swallow the word of God,
unavyomeza lile neno la Mungu,
the more you feed Jesus.
ndivyo hivyo unavyomlisha Yesu.
And the more Jesus eats,
Na hivyo Yesu anavyokula,
the more he eats,
anavyokula,
the more he grows.
ndivyo hivyo anavyozidi kuongezeka.
Yes, he develops.
Ndiyo, anaongezeka.
So everybody, every born again people
Kwa hiyo kila mtu, kila mtu aliyeokoka anatakiwa ajue hili.
should consider this. Should consider this.
Anatakiwa ajue hili.
You must meditate the word of God.
Unatakiwa usome neno la Mungu.
Because as you meditate the word of God,
Kwa sababu unavyosoma neno la Mungu
you are feeding the spirit of Jesus in you.
ndivyo unavyoilisha na unaizalisha roho ya Yesu ndani yako.
And the more you feed the spirit of Jesus in you,
Na unavyoilisha roho ya Mungu ndani yako,
the more you make him to be very stronger
ndivyo hivyo unavyozidi kuongeza nguvu, kumuongeza nguvu.
to help you.
Hiyo nguvu itakusaidia wewe.
No, you make him to be very powerful
Unamfanya yeye awe na nguvu sana
so that he can help you.
ili yeye aje kukusaidia, ili yeye aje kukulisha.
He can feed you. If Jesus in you is weaker,
Kama Yesu ndani yako ni dhaifu,
automatically you are more weaker.
na wewe utakuwa dhaifu zaidi.
But if Jesus in you is very stronger,
Lakini kama Yesu ndani yako ni mwenye nguvu,
because he eats every time,
kwa sababu anakula kila wakati,
he makes you to be very stronger.
atakufanya wewe kuwa na nguvu zaidi.
Few minutes ago,
Dakika chache zilizopita nilisema
I said, I want to allow angels to deliver something from you.
nataka kuachia malaika wakupe kitu.
Not everyone.
Sio kila mtu.
I chosen only 5 people.
Nilichagua watu watano tu.
And then I say, oh angel, give them what they need.
Na nikasema, oh malaika, wape tamanio la moyo wao.
You saw what was happening.
Na ukaona kilichotokea.
I added another number, 5 again, until 20.
Na nikaongeza namba nyingine, watu watano wengine mpaka 20, na wakapokea.
And they received. But if I call you, come here,
Lakini kama nikikuita uje hapa ukifanya kile nilichokifanya,
do what I did, we cannot experience what you have experienced before.
hatutaona kile kitu ambacho mlikiona dakika zilizopita.
Why?
Kwa sababu gani?
I use most of my time
Natumia muda wangu mwingi
to swallow the word of God.
kumeza neno la Mungu.
The more I meditate,
Ninavyosoma neno la Mungu
the more I make him very stronger.
ndivyo ninavyomfanya awe na nguvu zaidi.
So, the more he becomes stronger,
Kwa hiyo anavyokuwa na nguvu zaidi,
he makes me also to become stronger.
ananifanya niwe na nguvu zaidi.
So whatever I speak,
Kwa hiyo chochote nitakachokisema, chochote nitakachokisema,
whatever I speak, I speak in his authority.
ninatumia mamlaka yake.
I don't need minutes, more hours.
Sitaki masaa wala madakika mengi, lakini sekunde moja tu nikisema kitu
Only 1 second. When I speak something, it comes with power.
kinakuja na nguvu.
So the same to you.
Ndicho kitakachokuja kuwa kwako kuanzia leo.
From today, swallow the word of God.
Meza neno la Mungu,
Meditate the word of God.
ufanye maombi juu ya hilo neno la Mungu.
Make Jesus in you to be very powerful.
Mfanye Yesu aliye ndani yako awe na nguvu zaidi.
The more he becomes powerful, he makes you to be powerful.
Anavyokuwa na nguvu zaidi, anakufanya na wewe uwe na nguvu zaidi.
Your faith will be very powerful.
Imani yako itakuwa na nguvu sana.
So when you stand to command the mountain,
Hivyo ukisimama kusema,
to command the mountain,
kuamuru mlima,
go to the yonder place, nenda baharini,
nenda baharini,
it shall be so.
na itakuwa hivyo.
Do you love it?
Unaipenda hiyo?
Do you love it?
Unaipenda hiyo?
If you love it, stand up with your feet.
Kama unaipenda, simama kwa miguu yako.
Say, Jesus, I love it.
Sema Yesu naipenda.
I love it.
Sema Yesu naipenda.
I love it.
Sema Yesu naipenda.
Make me stronger.
Nifanye niwe na nguvu.
Ask your neighbor, are you ready?
Muulize jirani yako, uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Take your seat.
Kaa chini.
I bring to you a very simple message,
Ninaleta ujumbe uliokuwa katika hali ya urahisi, lakini ina nguvu sana.
but very, very powerful. Very, very powerful.
Ina nguvu sana.
The Bible says,
Biblia inasema
I can do everything.
nafanya kila kitu.
I can do everything.
Naweza kufanya kila kitu.
Everything.
Kila kitu.
Anything. I can do anything.
Chochote. Naweza nikafanya kitu chochote.
But
Lakini
when he strengthened me,
pale anaponitia nguvu,
when he empowered me,
Akiniongezea nguvu,
Because I do everything by his power.
kwa sababu nafanya kila kitu kwa kutumia nguvu zake.
Without his power, I can't do anything.
Bila nguvu zake siwezi nikafanya chochote.
And he says in Deuteronomy 80 verse 18,
Na alisema katika kitabu cha Walawi 8 mstari wa 18,
I am God who gives you power
mimi ni Mungu ambaye ninakupa nguvu kukufanya wewe uwe tajiri.
to be rich. So for a person
Kwa hiyo kwa mtu
who is poor and he wants to be transformed from poverty to richness,
ambaye ni maskini na anataka kubadilishwa kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri, anahitaji nguvu.
he needs power. He needs power.
Anahitaji nguvu.
How do you get power?
Na unapataje hiyo nguvu?
We have only one procedures. Only one procedure.
Tuna njia moja tu.
Swallow the word of God.
Na njia hiyo ni kumeza neno la Mungu.
The more you swallow the word,
Unavomeza neno la Mungu,
the word by itself,
neno likiwa lenyewe,
it makes your spirit
inafanya roho yako kuwa na nguvu.
to be powerful. So if your spirit is powerful
Kwa hiyo kama roho yako ina nguvu
and your body is weak,
na mwili wako ni dhaifu,
your spirit will command your body
hiyo roho itaiambia mwili wako kuwa na nguvu,
to be powerful, to be stronger.
kuwa na nguvu zaidi.
So you cannot command disease, get out.
Hivyo hauwezi ukaamuru ugonjwa kutoka kwako
If your spirit is weaker.
kama roho yako ni dhaifu.
Anyone whose spirit is powerful because of the word of God, he can command anything to get out, and it shall be so.
Mtu yoyote ambaye roho yake ina nguvu kwa sababu ya neno la Mungu, anaweza kuamuru chochote kutoka na itakuwa hivyo.
If you find your marriage is in trouble
Kama ukiona ndoa yako ipo kwenye matatizo
and you want to find a good marriage,
na unataka uwe katika ndoa nzuri, kitu kimoja cha kufanya, soma neno la Mungu, tunza neno la Mungu, fanyia maombi hilo neno la Mungu.
one thing to do, swallow the word of God. Keep the word of God. Meditate the word of God. Make your spirit to be more powerful
Unaifanya roho yako iwe na nguvu zaidi
than the trouble in your marriage.
kuliko tatizo lililopo kwenye ndoa yako.
Very important.
Muhimu sana.
By doing so, now go before the trouble.
Ukifanya hivyo, sasa nenda kwenye hilo tatizo, liamuru litoke kwenye ndoa yako, na litaondoka kwenye ndoa yako,
Command the trouble to disappear from your marriage. And it shall be so. Because all troubles, they fear the word of God.
kwa sababu matatizo yote yanaogopa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linaua,
Because the word of God kills. The word of God destroys.
neno la Mungu linaharibu,
The word of God kills.
neno la Mungu linaua.
So if you want to kill your enemy,
Kwa hiyo ukitaka kumuua adui yako, unatakiwa uwe na mamlaka,
you need authority. And the authority comes from the word of God.
na mamlaka hayo yanatokana na nguvu ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni kitu kingine, ni Mungu mwenyewe.
Because the word of God is something else. It's God himself. Yes, the word of God is God.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
So when you send the word of God,
Kwa hiyo ukilituma lile neno la Mungu,
go to kill my enemies,
nenda kaue adui zangu,
it will kill your enemies.
na neno hilo litaua adui zako.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together? I repeat it again. Are we together?
Narudia tena, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
For example,
Kwa mfano,
last Sunday I told you,
unajua Jumapili iliyopita niliwaambia
this house will be a house of glory.
hili jumba litakuwa ni jumba la utukufu wa Mungu.
Yes, the house of glory.
Itakuwa ni jumba la utukufu.
At any time when you come here, you will see the glory of God.
Kwa muda wowote utakaokuja hapa, utaona utukufu wa Mungu.
Yes.
Ndiyo.
Is there anyone who here needs the anointing? Anyone who needs the anointing?
Mtu yoyote anahitaji upako hapa?
Are you here?
Mko hapa?
Are you here?
Mko hapa?
Shout yeah.
Sema
Ephata, shout yeah. You cannot change your environment
hauwezi kubadilisha mazingira yako
until you are very stronger
mpaka utakapokuwa na nguvu zaidi katika roho.
in spirit. And God will never come to change your environment
Na Mungu hatakuja kubadilisha mazingira
I repeat again.
Narudia tena,
God will never come to change your environment.
Mungu hatakuja kubadilisha mazingira yako,
This is not his duty.
maana hiyo sio kazi yake.
This is your duty.
Maana hii ni zamu yako wewe.
This is your duty.
Hii ni zamu yako wewe.
You are there to change everything in your surrounding.
Uko hapo kubadilisha kila kitu katika mazingira yako.
Yes.
Ndiyo.
But you cannot change
Lakini hautabadilisha
until you find the changer in you.
mpaka utakapojua ni nani aliyekuwa mbadilishaji ndani yako.
Yes.
Ndiyo.
If you honor him,
Ukimtukuza yeye,
because he says, I'm here knocking the door.
kwa sababu anasema niko hapa nikigonga mlango, nagonga hodi kwenye mlango.
I'm knocking the door. So he finds the people who are ready
Kwa hiyo anataka watu walio tayari kwa ajili ya huo mwaliko.
for the invitation. The heaven invites.
Mbingu inakualika.
Yes. They need to find a person who is going to be a boss,
Mbingu inahitaji mtu ambaye yuko tayari kuwa bosi, ambaye atakuwa kuwa mkurugenzi mwendeshaji
a director, yes, of the world.
wa hilo neno.
The heaven finds somebody who will be a manager,
Mbingu inatafuta mtu ambaye atakuwa mkurugenzi,
an international entrepreneur.
mfanyabiashara wa kimataifa.
Yes, they find.
Ndiyo, wanamtafuta.
But you want to make business.
Lakini unataka kufanya biashara,
You want to find markets.
unataka kutafuta masoko,
You want to improve, to expand the markets.
unataka kuwa na maongezeko kwenye biashara yako.
You cannot make it alone.
Hautaweza kufanya hivyo ukiwa peke yako.
He says, without me, you cannot do anything.
Anasema bila mimi basi na ninyi hamtaweza lolote.
He says, without me, you cannot do anything.
Anasema bila mimi hamwezi kufanya lolote.
John 15, verse 5. 15,
Yohana 15 mstari wa 5
verse 5. He said, you can do nothing
anasema hamwezi kufanya lolote pasipo mimi.
without me. I, as a preacher, I cannot gather you here without the power.
Mimi kama mhubiri siwezi nikawakusanya mahali hapa bila nguvu.
I need anointing.
Ninahitaji upako,
Because this is the house of glory.
kwa sababu hili ni jumba la utukufu.
When you come here, you are embraced by the glory of God.
Ukifika mahali hapa unafunikwa na utukufu wa Mungu.
When the glory of God is embracing you, you are free from every affliction.
Utukufu wa Mungu ukikufunika, uko huru kwa chochote kinachokushikilia.
Yes.
Ndiyo.
So the devil who afflicts you
Kwa hiyo adui hataweza kukugusa.
cannot, the devil who afflicts you
Adui aliyekuharibu
cannot allow you to come in the house of glory.
hawezi kukuruhusu uje kwenye jumba la Mungu.
So for me to see you, I need to command him, leave the people, leave the people who have
Kwa hiyo kwa mimi yako kukuona wewe, ni lazima nimwamuru kwamba aache watu wangu, aache watu wangu ambao wana alama, ile alama ya utukufu,
the mark of glory, but they don't have glory.
lakini hawana utukufu.
But they find a mark of glory.
Lakini wanatafuta ile alama ya utukufu.
God put a mark of glory in them.
Mungu aliweka alama ya utukufu ndani yao.
So I must have anointing.
Kwa hiyo lazima niwe na upako.
Send in the word.
Nikituma neno,
I command you to come here.
nikikuamuru uje,
I command you to come here.
na kuamuru uje, na kuamuru uje hapa.
I command you to come here. So when the devil hear my command,
Kwa hiyo shetani akisikia ukiri wangu anasema huyu mtu ni wa ajabu sana na ni hatari sana,
he said, this man is something else. I cannot dare with him.
siwezi nikashindana naye, ni lazima yeye anikubali.
I must obey him. So he leaves you, anakuacha.
Kwa hiyo anakuacha.
And then the angel of the Lord bring you here.
Kwa hiyo malaika wa Mungu anakuleta mahali hapa, ila bila upako
Without the anointing, the church will be empty.
kanisa litakuwa halina watu.
I tell you the truth.
Ninakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
I tell you the truth.
Especially to the church of glory.
Muhimu kwa kanisa lenye utukufu wa Mungu, sio makanisa ya kidini.
Not those religious. Yes, the devil can allow you to go to the church,
Shetani atakuamuru uende kwenye kanisa lolote na akakuachia uende huko kwenye makanisa ya kidini,
to the religious church, but not to his house.
lakini sio kwenye nyumba ya Mungu.
He cannot allow you to come here
Hawezi kukuruhusu uje mahali hapa,
because he wants to afflict you.
maana anataka kukushikilia wewe, anataka kukuumiza wewe,
He wants to torture you. Yes, he wants to kill you.
anataka kukuua,
He wants to destroy your life.
anataka kuharibu maisha yako, anataka kuharibu baadaye wako, anataka kuharibu kila kitu, anataka kuharibu kila kitu.
He wants to destroy your destiny. He wants to destroy everything. He wants to destroy everything. So he knows there is a place where Jesus has invested.
Kwa hiyo anajua kwamba kuna sehemu ambayo Yesu yuko hapo,
He has invested his glory.
amewekeza utukufu wake.
So to anyone who visits that place,
Kwa hiyo mtu yoyote anatembelea mahali hapo
he becomes the glory of God.
anakuwa utukufu wa Mungu.
So when you become the glory of God,
Kwa hiyo ukiwa utukufu wa Mungu inamaanisha
it means you have decided to open your door for Jesus to enter.
umeamua kufungua mlango wako kwa Yesu kuingia ndani yako.
So when Jesus enters you, he transforms everything in you.
Na kama Yesu kuingia ndani yako, anabadilisha kila kitu ndani yako.
He transforms your mind.
Anabadilisha akili yako,
He gives your mind his mind.
anakupa akili yake,
He transforms your knowledge.
anabadilisha ufahamu wako,
He gives you valuable knowledge.
anakupa ufahamu ule mzuri,
He gives you wisdom.
anakupa hekima.
Yes.
Ndiyo,
Wisdom to run your marriage.
anakupa hekima kuendesha ndoa yako,
Wisdom to run your business.
anakupa hekima kuendesha biashara yako.
Yes.
Ndiyo, ndiyo, nasema ndiyo.
Yes. I say yes. But also he gives you wisdom to live peace.
Lakini pia anakupa hekima ya kuishi kwa amani,
He gives you wisdom to live successfully.
anakupa hekima ya kuishi maisha yaliyo na mafanikio.
So wisdom is power.
Kwa hiyo hekima ni nguvu,
Not the wisdom people get from universities.
na sio hekima inayopatikana kwa watu wanaosoma vyuoni,
The wisdom which comes from heaven.
ila hekima inayotoka mbinguni.
Are we together, my people?
Tuko pamoja watu wangu, tuko pamoja.
Are we together? Are you ready?
Mko tayari?
Are you ready to open the door?
Mko tayari kufungua milango?
I know myself where I'm coming from.
Ninajua mwenyewe nilikotoka.
I came from the root of pain.
Nimetoka kwenye mizizi ya maumivu,
I came from the root of poverty.
nimetoka kwenye mizizi ya umaskini,
I came from the root of every affliction.
nimetoka kwenye mizizi ya kila aina kushikiliwa.
Yes.
Ndiyo.
But now I can see liberty in my life.
Lakini sasa naona kustawi, naona ukuu katika maisha yangu.
The only thing helps me,
Kitu kinachonisaidia,
I use most of my time to meditate
natumia muda wangu kufanya maombi na kufikiria
the Word of God.
neno la Mungu, kuliweka neno la Mungu ndani yangu, kuweka neno la Mungu ndani yangu.
Keeping the Word of God. Keeping the Word of God. I'm here.
Niko hapa
But even the great people in this town, they know there is a pastor somewhere.
mpaka watu wakuu wanajua kwamba kuna mchungaji sehemu fulani, wanajua.
They know. I tell you the truth, they know.
Ninawaambia ukweli, wanajua.
Because if you are empowered,
Kwa sababu kama wewe umetiwa nguvu, na kama umetiwa nguvu,
if you are empowered, all empowered people,
watu wote waliotiwa nguvu
they will recognize.